Mimi Mheshimiwa Waziri, ilikuwa kidogo niathirike kujiunga na chuo kikuu. Nimemaliza form 6, nimeshapata pass mark inayoniruhusu kwenda chuo kikuu, nimesha apply chuo kikuu, nikarudi zangu kuchunga nikisubiri tu tarehe za chuo kikuu kufunguliwa. Kumbe hapa katikati likatoka tangazo kwamba wale wote wanaotakiwa kujiunga na chuo kikuu wanatakiwa wafanye mtihani wa kujiunga na chuo kikuu unaitwa matriculation. Mimi niko porini Sekenke kule nachunga kila siku na mtoto mdogo, sina redio. Kwa naendelea zangu kuchunga nikisubiri tarehe ya kufunguliwa chuo kikuu, kwa sababu nilishafaulu na nimeomba kujiunga, nimeenda kujaza fomu mwenyewe UD. Wakaambiwa wakaona kwenye matangazo wengine, muda uliowekwa ukaisha, zikaongezwa siku za wale wote walioomba kujiunga na chuo kikuu walipie wakafanye mtihani ule. Mungu alivyo mwema, siku moja pale Sekenke ya zamani ambako palikuwa na lami pale, kabla hujaanza mteremko ndo lami ilipokuwa inaanzia, magari yote ambayo mtu ana mashaka nayo alikuwa anapaki pale. Mimi nachunga, nikatembea taratibu, nimeona gari limepaki, nikaenda pale. Nimefika pale nikakuta mechi inaendelea. Mechi inaendelea, mechi yenye mvuto, dabi inaendelea. Nikabaki pale naendelea mechi, na ikawa na matokeo mazuri. Imeisha tu mechi na matokeo mazuri, imeisha tu mechi, imeisha tu mechi, likapigwa lile tangazo la Radio Tanzania, ndi ndi ndi, wale wote walioomba kujiunga na chuo kikuu wanaarifiwa kuwa muda wa nyongeza wa kulipia mtihani wa kujiunga na chuo kikuu unaisha Jumatano. Kumbuka bado siku 5 muda wa kulipia mtihani wa chuo kikuu uishe. Kumbuka siku za nyongeza zinaisha, ikatajwa tarehe. Mimi zile za kwanza sikusikia. Hii nyongeza ndo naambiwa hapo. Niko machungani, kilomita karibu 45-50, kambi ya mifugo na nyumbani. Nikapeleka kwanza mifugo kambini, nikaenda kijiji cha jirani kutafuta mtu aje asubirie mifugo pale. Nikaenda kumwazima rafiki yangu amesigiri pale, akaenda alale kambini kwa sababu niko na mtoto mdogo tu, alale pale kambini. Nikaondoka kwa mguu kilomita karibu 35 kwenda kijijini. Nimetoka saa 2:30, nimefika kwenye saa 6:30 usiku kwa mguu. Nimefika pale kijijini, kwanza ule mshangao, familia nzima wanajua kuna uvamizi umetokea labda kambini, kwa sababu mkuu wa kambi ndo kafika hapo na ni usiku. Kabla ya salamu naulizwa, nini? Salama kweli huko? Naambia kuko salama baba. Nini? Bado siku 4 natakiwa nikafanye mtihani wa kujiunga na chuo kikuu. Baba ana shilingi 800. Zinatakiwa 20,000. Kesho yake Jumapili tulitafuta kijiji kizima kuwazima 20,000, haikupatikana. Hapa kwepo na familia moja ina 20,000. Baba kanambia kamuone binamu yako Singida. Nimefika Singida, wakati huo simu hazipo, naambiwa binamu yako alienda Rukwa amefuata mahindi, anatarajiwa kurudi Jumatatu. Hamna simu. Mungu mwema, Jumatatu kweli binamu kafika. Akanipa hiyo 20,000. Jumanne nikaenda kulipia mtihani wa kujiunga na chuo kikuu. Hii nchi ina watoto wa Kitanzania ambao wako kijijini pale. Ukimwambia tu tuma, ana 1G kwenye kijiji hicho. Ndio, sio watoto wote wanaohitimu wanaishi mjini. Ndio. Kwa hiyo haya mambo ya ajira kwa vijana tutaongea kwa mapana yake. Ndio maana Mheshimiwa Rais kaunda wizara rasmi, Wizara ya Vijana. Tutaongelea hayo yote kwa mapana yake. Vijana hatuna haja ya kuchukua njia hii. Tutaongelea hayo. Lakini Mheshimiwa Rais anaweka nguvu kubwa hapa. Kuna kitu wa Tanzania lazima tukielewe kwa uzuri wake, tukielewe kwa uzuri wake. Tukienda kwa kukikinzanisha hivi, hakuna siku tutaushinda umaskini.
Tutaishia kuchukiana. Private sector. Private sector. Tukiendelea kuamini private sector ni adui, na tukaenda na utaratibu tulioamini kwamba kila mmoja anatakiwa awe serikalini, hatutaushinda umaskini. Tukiendelea wasomi wote walioko serikalini, wasomi wote walioko serikalini kuona wasomi waliojiajiri kwenye sekta binafsi ni substandard, kwamba wale ni daraja la chini, hatutaushinda umaskini. Hatutaushinda umaskini. Daktari Samia amebadilisha sheria. Ya zamani ilikuwa mkandarasi Mwafrika Mtanzania hawezi kupata mradi mkubwa, yeye anaruhusiwa tu kupata mpaka 30% nadhani. Inaitwa subcontract, eti local content. Sema miaka 60, miaka 60 tunawezaje kuwa na mainjinia ambao hawawezi kujenga hata kilomita 1 ya lami? Miaka 60 kweli kwamba tuna mainjinia wana makampuni hayawezi kujenga, hayawezi hata kuweka barabara ya udongo. Kwa hiyo sisi tunahangaika kutafuta fedha na kuwapa watu wapeleke kwenye nchi zingine. Faida zote zile wanapeleka kwa. Hivi mnadhaniki kwamba watu wanajenga barabara bila faida? Wanatekeleza miradi ya maji bila faida? Wangefanya hivyo? Wanapeperusha fedha zetu wanapeleka kwenye nchi zao. Wanapeperusha utajiri wa nchi hii wanapeleka kwenye nchi zao. Na mimi ili hata siogopi, Mungu kampa kila mtu nchi yake, wala sio ubaguzi. Tanzania ni ya Watanzania. Zamani tulikuwa na mainjinia watano, madaktari wawili. Sasa tuna product za mainjinia tangu vyuo hivi vianze kuzalisha. Rais Samia ametengeneza sheria inayomruhusu mkandarasi wa Kitanzania kupata mradi mkubwa na wale wageni waombe subcontract kwake. Watanzania, hili ni jambo la kuliunga mkono. Hili litatengeneza ajira za watoto wa Kitanzania. Hili litatengeneza ajira, litatengeneza makampuni makubwa yanayoajiri.